Lennox Sengre, KTN.
Drama unfolded at the Kanyuambora police post in Mbeere North constituency, Embu County, after a family dumped a man's body at the station, demanding justice and an explanation over his death that occurred while he was in custody. Ventura Kwamboka with more.
It was business unusual at the Kanyuambora police post in Mbeere North, Embu County.
Nisaidie hii mwili ikae pale.
The grieving family of a 29-year-old man dumped his body at the station, demanding justice and an explanation detailing the events leading to his death while in custody at the station before they proceeded with his burial.
Nimesema hii mwili nitaiacha hapa kwa polisi kwa sababu nimekatazwa kusoma ombi nipate evidence ya kifo chake. Hii mwili nitaiacha hapa mpaka wakati watakuja waniambie tumejua kifo.
The family of the deceased, Crispin Munene, suspects foul play with regards to his death, insisting the kin died under unclear circumstances after being brought to the police post following an alleged assault by a group of men over theft allegation.
Mtu anakufia polisi namna gani? Mtu akifika polisi anafaa apelekwe hospitali. Kwa nini anapelekwa mochari? Hiyo masaa yote mwili ilikuwa inafanya nini hapo kwa station?
The fact Crispin alikuja hapa police station saa 4, alafu alipelekwa hospitali 5 akiwa amekufa. Ni mbaya sana na venye alipelekwa hospitali ati wakaambiwa, daktari wakaambiwa waandike ati amekufia hospitali. Hiyo kitu ni mbaya sana na lazima tupiganie hiyo haki.
Kipata OCS akatuambia kuna mtu alipelekwa hapa, aliletwa hapa Kanyuambora akiwa amepigwa sana, lakini akaandikiza ombi akimaliza kama dakika 20 hivi wakaona huyo mtu akai vizuri. Sasa OCS akatuambia ajui ni katikati ya njiani ama ni hospitali.
The incident comes barely a month after two other men were reportedly killed by police in Ishiara during protest over the poor state of Ishiara Level 4 Hospital, raising fresh concerns about alleged police misconduct in the area. Bentura Kwamboka, KTN.
The government has now shifted its focus to truck drivers along the Busia-Malaba border.